Bado mkono wa Bwana unatulinda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema
Neno ambalo tumepewa siku hii ya leo tunalipata kutoka kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 24 hadi 31. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 24 hadi ule wa 31, na neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni na asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Kila kitu alichokiumba, na tazama, ni chema sana. Katika juma hili tunapewa neno hili na kichwa hiki cha juma: macho yangu yamtazama Bwana, tulinde uumbaji. Bila shaka kila mmoja ana tafsiri yake juu ya uumbaji. Tungeuliza mmoja mmoja hapa, uumbaji ni nini? Kila mmoja ana namna yake. Inawezekana tusingekuwa na tafsiri moja, lakini ukisoma Mwanzo sura hii ya kwanza mstari huu wa 24 hadi 25, tunaweza kupata tafsiri rahisi inayotutosha sisi sote tunapoangalia juu ya uumbaji. Yaani uumbaji ni vyote tunavyoviona. Hapa tunamwona binadamu, wanyama, ndege, samaki, anga, jua, mwezi, nyota, milima, mabonde na vingine vingi tusivyoviona, vyote ni uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe pia ni sehemu ya uumbaji. Wewe pia ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu alipomaliza kuumba vitu vyote ndani ya siku sita, akasema kila kitu ni chema. Kila kitu ni chema. Hapa amekamilisha kazi ya uumbaji tangu siku ya kwanza, wengine ni mbio, lakini ilikuwa sehemu ya uumbaji, na Mungu anasema ni chema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka Mungu aliangalia tena, aliangalia tena, aliangalia tena, akaangalia kila mahali, akaangalia milima, akaangalia mabonde, akaangalia wanyama, akaangalia na kila alichokumba, halafu akamwangalia na mwanadamu ambaye alimuumba mwisho, akasema hakika kazi yangu imekamilika. Kwa lugha nyingine, Ni kama Mungu alitathmini kazi yake ili ajiridhishe kwamba kila alichokifanya kimekaa katika ukamilifu wake. Ndugu zangu, Mungu hakuumba viumbe duni kisha akaviruhusu viwe bora. Tangu mwanzo aliumba kila kitu katika ukamilifu, na katika vile vyote alivyoumba, aliumba kwa neno. Tangu siku ya kwanza, na iwe ikawa, na kuwe anga, kukawa anga, maji yajitenge, maji yakajitenga. Lakini ilipofika siku ya sita, Mungu hakusema tu kwamba na kuwe mtu. Angeweza kufanya hivyo, maana neno lake lina nguvu. Hakusema na kuwe mtu, bali akasema maneno haya, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakusema tu na uwe mtu? Hapa ndipo tunapoona thamani ya mwanadamu katikati ya uumbaji wa Mungu. Maeneo mengine yote Mungu anasema na iwe, lakini inapofika sehemu ya mwanadamu anasema na tufanye. Na kama Mungu anasema na tufanye, alichukua muda, akakaa, akatafakari amuumbe mtu kwa namna gani katika ukamilifu wa pekee. Mungu amekupa thamani ya pekee. Mungu amenipa thamani ya pekee. Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, si kama alivyosema tu katika vitu vingine, bali katika kumuumba mwanadamu Mungu anachukua nafasi, na hii inaonyesha kwamba mwanadamu ni wa kipekee miongoni mwa ubunifu wote wa Mungu aliyoufanya katika uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nataka niseme, tunapozungumza habari ya uumbaji wa Mungu, tazama vyote, vifurahie vyote, lakini ujue wewe ni wa pekee. Lakini ujue mimi ni wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, ukisoma katika Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwamba Mungu akamuumba, alipokwisha kumuumba akampulizia pumzi ya uhai, na neno la Mungu linasema akawa nafsi hai. Mwanadamu akawa nafsi hai. Hii inaonyesha thamani ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni kitu cha thamani sana. Ndugu zangu, si kama bidhaa ambayo inaweza kuuzwa au kununuliwa. Maisha ya mwanadamu na mwanadamu mwenyewe ni kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanafanya wenzao kama bidhaa. Kuna watu wengine wamewafanya wanadamu wenzao kama bidhaa. Jamani, si wapo? Kama mwanadamu anapigiwa mahesabu ya kuuzwa, si amefanywa kuwa bidhaa? Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu, mwanadamu ni kitu cha pekee. Ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ni wa pekee na ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijidharau, wewe ni wa thamani mbele za Mungu, hata kama mwingine atakutazama kwa namna tofauti. Huko milimani kuna mzee mmoja alikuwa anatania wenzake, anasema jamani, watu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini wewe nini? Pengine anamtazama alivyo na kumshusha thamani, lakini nataka nikwambie wewe ni wa thamani. Ndio maana Mungu alichukua nafasi, hakusema tu na kuwe na mtu, akakaa, akaumba, akapulizia pumzi yake. Pumzi yake. Wewe umebeba pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akampulizia pumzi ya uhai puani mwake, mwanadamu akawa pumzi hai, akawa nafsi hai. Ndugu zangu, thamani yako haianzii pale unapozaliwa. Thamani yako haianzii pale unapozaliwa. Mungu alikuthamini hata kabla hujazaliwa. Ukisoma katika Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 mstari ule wa 13 tasoma hadi ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi. Zaburi ya 139 mstari wa 13 hadi ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zitakazoamriwa kabla hazijawa. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla hujazaliwa Mungu alikujua. Ukiwa bado tumboni mwa mama yako Mungu alikujua. Daudi anaimba anasema, nilipoumbwa kwa namna ya ajabu kabla sijakamilika, wewe Mungu ulinijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alijitafakari, akajiona, akamwona Mungu na akaona jinsi Mungu alivyomthamini. Nakumbuka miaka ile tukiwa kwenye makongamano yetu ya vijana, kwa nasema umoja wa vijana, kuna kipindi tuna nyimbo tunaimba, tumezoea kuita makwela. Nakumbuka wimbo mmoja ambao tulikuwa tunaimba na kujisifia katika umri huu kutazama ujana. Tulikuwa tunaimba, nashangaa sana, nashangaa sana, nani aliyeniumba mimi? Nashangaa sana, nashangaa sana, nani aliyeniumba mimi? Mwili wangu wote wa ajabu sana, nani aliyeniumba mimi? Mwili wangu wote wa ajabu sana. Sasa wakati huo na maringo yale ya ujana, lakini haya ndiyo Daudi anayoonyesha kwamba Mungu uliniumba kwa namna ya ajabu kabla sijazaliwa. Ndugu zangu, Daudi ametangaza kwamba yeye alijulikana binafsi na Mungu. Na sio Daudi tu, hata wewe ulijulikana binafsi. Acha yule, acha yule, wewe umejulikana binafsi na Mungu hata kabla hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Isaya aliitwa na Mungu katika huduma ya kuwa nabii alipokuwa bado tumboni mwa mamaye. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa kwanza hadi wa 5 utaona maneno haya. Isaya 49 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe umtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimeitumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, Ili nimletee Yakobo tena na Israeli makusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya anakiri kwamba mimi nimepata heshima mbele za Mungu, na tena Mungu wangu amekuwa nguvu yangu. Ndugu zangu, Mungu ametupa heshima. Mungu amekupa heshima. Mungu amenipa heshima, na yeye ni nguvu yako. Usije ukajidharau. Ukijidharau na ukadharau heshima ambayo Mungu amekupa, kwanza kukuumba kwa sura na mfano wake, unadharau uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ukijidharau wewe ukamdharau na mwingine, umemdharau Mungu aliyeumba, ambaye pamoja na vyote alivyoviumba, basi wewe ni sehemu pia ya uumbaji wako. Hata Yohana alijazwa Roho Mtakatifu wakati alipokuwa bado tumboni mwa mama yake. Mungu alifanya uumbaji. Wamama na wazazi, tuombe hata sisi watoto ambao Mungu ameweka ndani ya matumbo yetu, basi wajazwe na Roho wa Mungu na Mungu aguse. Ndugu zangu, kama unakubali kwamba uliumbwa, basi ujue yuko muumbaji. Kama unakiri kwamba uliumbwa, basi ujue kwamba yuko muumbaji ambaye unawajibika kwake. Ingawa Mungu alimpa mwanadamu jukumu la kutunza uumbaji kama tunavyosoma katika neno la Mungu, akamwambia utakwenda kutawala wanyama, ndege wa angani na kila kilicho juu ya uso wa nchi. Lakini mwanadamu ana mipaka. Mwenye mamlaka ya mwisho juu ya uumbaji wote ni Mungu mwenyewe. Ukisoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 29, Mwanzo mlango wa pili mstari wa 15, lakini pia hata Mwanzo mlango wa 9 mstari ule wa pili. Ndugu zangu, pamoja na kwamba mwanadamu amepewa mamlaka ya kutiisha, mamlaka ya kutiisha, yani kuweka chini ya utawala wake, kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa katika utaratibu, mwanadamu ameacha mamlaka aliyopewa na badala yake amekuwa tishio kwa uumbaji wa Mungu. Badala ya kutiisha, kuonyesha mamlaka ya kuweka kila kitu katika utaratibu, mwanadamu amekuwa tishio. Badala ya kutiisha, anatisha. Na mambo mengine tunayoyaona leo juu ya uumbaji ni kwa sababu mwanadamu ametoka katika eneo lake na wajibu aliopewa na Mungu. Ingawa Mungu aliumba vyote na kutupa bure, lakini sisi hatujapokea kwa ukarimu na kutunza kama vile Mungu alivyokusudia. Alimchukua mwanadamu akamweka kwenye bustani, akasema utailimia na kuitunza. Lakini leo tumetoka kwenye kutunza, tumeingia kwenye kuharibu. Piga picha katika mazingira tunayoishi, piga picha katika maeneo tunayotoka, namna ambavyo mwanadamu ameharibu mazingira na uumbaji ambao Mungu amempa. Lakini zaidi tumeingia bila shaka hata kuharibu sisi wenyewe maisha ambayo Mungu ametupa kwa heshima kama sehemu ya uumbaji wa Mungu, nayo pia tumeharibu. Ndugu zangu, pamoja na kwamba Mungu anataka tutunze uumbaji, zaidi ya yote Mungu anatafuta uhusiano binafsi na kila mmoja wetu kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo. Kwa sababu uharibifu umeingia baada ya anguko la mwanadamu. Mungu aliposema kaa bustanini, kula matunda yote ya bustani isipokuwa matunda yaliyo ya mti ulio katikati ya bustani usile, mwanadamu hakushika maelekezo na agizo la Mungu, hatimaye akaanguka katika udanganyifu, na kwa njia hiyo dhambi ikaingia na hatimaye ulimwengu ukaingia katika taabu. Dhambi ikamtenga mwanadamu na Mungu, na hata anapoulizwa uko wapi, Si kwamba Mungu hakumuona physically, lakini Mungu anamtazama mwanadamu, hamuoni katika eneo ambalo amempa la kusimama katika nafasi yake kwa namna Mungu alivyomuumba na kumpa wajibu wa kutunza maelekezo na agizo lake. Kwa hiyo si kwa sababu Mungu hakumuona Adamu, lakini hakuona nafsi ile aliyoiumba na kusudi lake ikisimama katika kusudi la Mungu. Ndugu zangu, je, tumetumia na kutunza vizuri uumbaji? Tunasikia juu ya uharibifu wa mazingira, hali ya hewa imebadilika, tunapata mafuriko, ukame, joto kali kuongezeka. Tunaona uchafuzi wa mito na bahari kupitia shughuli zetu mbalimbali. Tunasikia habari ya matetemeko ya ardhi na shida mbalimbali ambazo asili yake ni mwanadamu kushindwa kutunza kwa uaminifu uumbaji. Nimechangia kwa kiasi gani kuharibu uumbaji wa Mungu? Kama Mungu ameumba vyote kwa hekima na maarifa yasiyoweza kulinganishwa na chochote na kutupatia sisi ili tutunze, ni kutambua kwamba Mungu ameonyesha wema wake kwetu. Ndugu zangu, ulimwengu ambao Mungu ametupa ni nyumba ya wote. Hakuna mwenye haki miliki na ulimwengu huu. Mwenye mamlaka ya mwisho ni Mungu mwenyewe. Lakini maisha ambayo Mungu ametupa, tumepewa dhamana tu, lakini maisha ni ya Mungu mwenyewe. Basi mtu ni kitu gani hata Mungu amemkumbuka na binadamu hata amemwangalia? Mungu ametuweka juu ya kazi ya mikono yake na akavitia vyote chini ya miguu yake. Mwenye haki miliki ni Mungu, sisi ni mawakili tu. Kutunza uumbaji ni pamoja na kushika maelekezo ya Mungu. Kosa la mwanadamu ni pigo hata kwa viumbe vingine. Bwana Yesu atusaidie. Pale ambapo nimeshindwa kusimama katika nafasi yangu na kushika maelekezo ya Mungu, nimeleta shida hata kwa viumbe vingine. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 12, tunasikia habari za Farao baada ya kukaidi maelekezo ya Mungu, jinsi Mungu alivyofanya katika nchi ya Misri. Akasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo kuna mahali ambapo kwa sababu ya wanadamu kukosa kusimama katika kusudi la Mungu, uumbaji wote umeingia katika taabu. Kwa kifupi niseme dhambi imeleta unajisi juu ya nchi. Dhambi imeleta unajisi juu ya nchi. Ukisoma katika mambo ya Walawi 18:20 na 20 hadi 25, nitamalizia hapa. Walawi 18 mstari ule wa 20 hadi 28, neno la Mungu linasema hivi: usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye, nawe usitoe kizazi chako chochote na kuwaapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni chukizo. Msitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele yenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapita wenyeji wake na kuwatoa. Mstari ule wa 27, kwa kuwa hao watu wa nchi wameyafanya machukizo haya yote, hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi, ili kwamba nchi hiyo isiwatapike na ninyi pia, hapo mtakapoitia unajisi, kama ilivyowatapika hayo mataifa yaliyotangulia mbele yenu. Bwana atusaidie.
Kuna mambo ambayo yakifanywa na mwanadamu yananajisi nchi, hata uumbaji ambao Mungu ameweka juu ya nchi unaingia tabu. Ndugu zangu, mambo tunayoyasikia katika nyakati tulizo nazo ni mambo haya ambayo neno la Mungu linasema. Lakini wewe na mimi tuna nafasi ya kurudi kwa Mungu na kutafuta upatanisho pale ambapo tumeshindwa kutunza vyema kwa uaminifu uumbaji ambao Mungu ametupa dhamana ya kuutunza baada ya kuumba vyote na kuweka chini ya mamlaka yake. Pale ambapo wewe na mimi tumeshindwa kutunza maisha kwa heshima, pale ambapo Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake, tuna nafasi ya kurudi kwa Mungu kwa nyakati na majira haya ambayo Mungu ametupa kutafakari njia ya msalaba. Ndugu zangu, kutunza vizuri na kwa uaminifu mazingira yetu ya kiroho ni kutunza pia uumbaji. Kutunza uumbaji wa kiroho ni kuishi maisha safi. Shetani amekuonyesha mambo mengi, lakini amekuonyesha mambo gani ambayo kwayo umetoka katika nafasi yako na ukashindwa kulitumikia kusudi la Mungu, ukashindwa kutunza kwa heshima uumbaji wa Mungu, kama kutunza nafsi hai ambayo ni pumzi ya Mungu ndani yako. Umeshindwa kutunza heshima ya Mungu kwa kukuumba hivyo ulivyo, badala yake kwa maisha yako umeliaibisha jina la Mungu. Kwa kushindwa kujua nafasi yako katikati ya uumbaji wa Mungu, umekuwa sababu ya wengine kuumia na kuangamia. Ndugu zangu, unajua sijawajibika ipasavyo kutunza uumbaji wa Mungu na kufanya kwa uaminifu yale Mungu aliyoelekeza. Bado nafasi ipo, huruma ya Mungu ipo na sauti yake inaita. Tukubali na kutii, tutakula mema ya nchi kama Mungu alivyokusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali naomba usimame. Inawezekana katika vile ambavyo Mungu ametupa kwa ukarimu tumeshindwa kusimama na kuvisimamia kwa uaminifu. Wewe ambaye Mungu amekupa nafasi ya kuwa wakili baada ya kuumba vyote na kuweka chini ya mamlaka na utawala wako, lakini nimekuwa sababu ya kutotunza vyote kama Mungu alivyokusudia. Inawezekana Mungu amekupa maisha, lakini umeshindwa kuyatunza maisha kama vile Mungu alivyokusudia. Bado una nafasi ya kurudi kwa Mungu. Mungu ambaye amekupa thamani katikati ya viumbe ambavyo aliviumba. Mwanadamu, wewe una heshima. Mwanadamu, mimi na heshima, lakini basi hata sasa unayo nafasi ya kurudi kwa Mungu. Tamwambia Mungu neno kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya wakili, kwa ajili ya pale ambapo umeshindwa kusimama kwa nafasi yako kama wakili mwaminifu wa Mungu. Mungu anisamehe, Mungu akusamehe, ili kwa neno hili la siku ya leo tuulinde uumbaji, turudi tena katika kusudi la Mungu, na Mungu akapate kuachilia tena baraka kwa ajili yetu, ili nchi isije ikatutapika. Nimetembelea mbali, Bwana unisaidie. Nimetembelea mbali, narudi, narudi kutoka mbali. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umesema nasi unapotukumbusha juu ya baraka ambayo umeweka katikati ya maisha yetu katika uumbaji wako. Ulipokwisha kuumba vyote, Ulipokwisha kuumba yote, ukamuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yako, na ukamweka awe mtawala juu ya uumbaji wako. Lakini Mungu, mwanadamu ameacha kusimama katika kusudi lile ambalo Mungu amekusudia tangu mwanzo. Tukauharibu uumbaji kwa mambo mbalimbali ambayo Mungu tumeendelea nayo, lakini zaidi kwa ajili ya dhambi tumeingia katika kutengwa nawe na uumbaji nao umeingia katika shida. Mungu, tunakusihi ukatusamehe pale ambapo katika wajibu ulioweka mikononi mwetu tumeshindwa kusimama katika kusudi lako. Tupe tena kulijua kusudi lako kwa upya, lakini tupe nafasi zaidi ya yote kutengeneza uhusiano wetu binafsi na wewe, ambaye Mungu kwa ajili ya dhambi tumetengwa nawe, ili kwa njia hiyo tupate kurudi mikononi mwako, tuweze kufanya leo makusudi yako, ili Mungu tukapate kutunza yote ulioweka mikononi mwetu kama mawakili wema na mawakili waaminifu. Tusaidie kuyatunza hata maisha yetu yakaendelee kuwa ushuhuda, ili Mungu kwa njia ya maisha yetu wewe Bwana ukapate kutukuzwa. Asante kwa sababu umetuthamini ukatupa heshima ya pekee miongoni mwa viumbe vyote ulivyoviumba. Tupe nafasi ya kuona heshima hii, ili katika maisha yetu tupate nafasi ya kuendelea kukuinua wewe. Yesu Kristo Mwokozi, sikia kuomba kwetu sasa na hata milele. Amini. Tafadhali mketi.